Shalom. Hakika tunamtukuza Mungu tena, ni siku nyingine, ni siku nzuri, siku ya kipekee sana ambayo Bwana ametupa. Ni siku ambayo Bwana Yesu ameachilia neema yake, ameachilia nguvu zake ndani ya maisha yetu, ameachilia baraka zake ndani ya maisha yetu. Bwana amekuwa mwema, amekuwa mzuri katika kila hatua ambayo tunaiendea siku hadi siku. Bwana anatupa neema na kibali cha kuendelea mbele, cha kusonga mbele. Hakika Mungu amekuwa ni Mungu mwaminifu sana. Unapoona majira mapya, unapoona siku mpya, unapoona dakika mpya ambayo Bwana ameileta, ameiweka juu yako, juu ya maisha yako, si kwa bahati mbaya, ni neema mtu wa Mungu, ni neema mtu wa Mungu. Hebu ingia mbele za Mungu, tumshukuru Bwana Yesu. Ingia mbele za Mungu, mwambie Bwana asante. Hebu mwambie tu kwa neno moja, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu umenisaidia, ninakushukuru kwa sababu umeniwezesha, ninakushukuru kwa sababu umekuwa sehemu ya maisha yangu, ninakushukuru kwa sababu umekuwa sehemu ya maisha yangu. Baba asante Baba, ninakutukuza, ninakuinua. Asante kwa kunipa tena majira mapya, asante kwa kunipa siku mpya, asante kwa kunipa siku njema ambayo Bwana umeifanya wewe Bwana, siku ambayo mimi kipekee kabisa sikutarajia kama nitafikia, ni siku ambayo sikutarajia hata kama nitaiona, lakini kwa huruma zako tu Bwana nimeiona siku hii, nimeiona siku ya Bwana. Ninakuinua, ninakutukuza. Pokea sifa, pokea shukrani zangu, pokea asante yangu e Bwana, pokea shukrani yangu e Bwana. Ninakushukuru Bwana, ninakutukuza Bwana, ninasema asante Mwokozi wangu, ninasema asante Baba yangu wa mbinguni, ninasema asante Mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima e Bwana, pokea shukrani zetu e Bwana, pokea asante zetu Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, ninasema asante kwa upendo wako, ninasema asante kwa nguvu zako, ninasema asante kwa mamlaka yako, ninasema asante kwa sababu wewe ni mwema, ninasema asante kwa sababu wewe ni mzuri, ninasema asante kwa sababu ya baraka zako, ninasema asante kwa sababu ya nguvu zako, ninasema asante kwa sababu ya mamlaka yako, ninasema asante kwa jinsi ambavyo Bwana wewe umenipigania na kunitetea, wewe umenipigania na kunitetea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Limidiwe na litukuzwe jina lako, lisifiwe jina lako Bwana, kwa sababu ya matendo yako makuu, kwa sababu ya nguvu zako e Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Baba yangu wa mbinguni, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Jehova, hakuna kama wewe Mwokozi wangu. Oh Jehova, ninanyenyekea mbele zako, ninakushukuru, ninakutukuza, ninakuinua Bwana, ninakusifu Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Moyo wangu unakushangilia na kukusifu wewe, moyo wangu unakutukuza wewe, moyo wangu unakuinua wewe, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pokea shukrani zangu za majira haya, pokea asante yangu Baba yangu, kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nami. Umenilinda Bwana, umenifunika Bwana, umenitunza Bwana. Asante kwa ajili ya mtu mmoja mmoja e Bwana, kwa namna ambavyo umelinda maisha yao, kwa namna ambavyo umetunza maisha yao, kwa namna ambavyo umewabariki Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakutukuza kwa ajili yao Baba, ninakusifu kwa ajili yao. Pokea shukrani za mioyo yao, pokea asante zao Bwana. Mwingine anakushukuru kwa ajili ya familia yake, mwingine anakushukuru kwa ajili ya ndugu zake, mwingine anakushukuru kwa ajili ya familia yake kwa ujumla, anakushukuru kwa ajili ya maisha yake, anakushukuru kwa ajili ya afya yake, anakushukuru kwa namna ambavyo umemfunika, umemlinda. Mwingine anakushukuru kwa namna ambavyo umeponya maisha yake, umeponya moyo wake, umeponya majeraha yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuinua, ninakuinua, ninakutukuza Bwana, ninakutukuza Bwana, Ninakusifu Bwana wangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Wewe ni Bwana, wewe ni mwaminifu, hakuna kama wewe Bwana, hakuna mtoshelevu kama wewe, hakuna msaada kama wewe, hakuna kimbilio kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe, hakuna anayetosha kama wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakuinua Bwana, tena Bwana wa ajabu, ninakusifu, ninakutukuza katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Sante Yesu kwa upendo wako, sante Yesu kwa nguvu zako. Naomba rehema zako e Bwana, achilia rehema zako Bwana, achilia masamaha yako ndani yangu, achilia utakaso wako ndani yangu, nitakase, nisafishe. Nimekosea Bwana kwa kuwaza kwangu, kwa kufikiri kwangu na E Bwana, naomba rehema zako, naomba rehema zako, ninakuomba rehema zako Jehova, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Achilia rehema zako Yesu, achilia masamaha yako Yesu, kwa habari ya maisha yetu, kwa habari ya mawazo yetu, kwa habari hata e Bwana ya ndugu zetu. Tunaomba toba na rehema kama neno lako linavyosema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni kila aina uovu, acheni kutenda mabaya. Nami ninajitakasa pamoja na ndugu zangu, ninajitakasa pamoja na watu wako. E Bwana, ututakase katika majira haya, ile damu yako ilimwagika msalabani initakase mimi, inioshe Bwana, initenge na mabaya, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mtu wa Mungu, tunapoingia tena kwenye awamu nyingine ya pili ya maombi, tunahitaji tukaombe kwa habari ya kwamba damu ya Yesu kama silaha ya ushindi. Tukaombe ya kwamba damu ya Yesu kama silaha ya ushindi, tukatumie damu ya Yesu kwa habari ya maisha yetu, tukaitumie damu ya Yesu kama silaha ya kushinda kwenye eneo lolote. Nataka nikuambia kwamba damu ya Yesu Kristo ni msingi wa wokovu wetu na ni ishara ya ushindi ambao Kristo alitupatia msalabani. Damu ya Yesu Kristo ni ushindi wa wokovu wetu. Ile damu ya Yesu ilivyomwagika msalabani ni sisi kusamehewa na kuhesabiwa haki tena na kuhesabiwa haki tena kupitia ile damu ya Yesu. Kwa hiyo kupitia damu yake tumepata msamaha wa dhambi, tumepata ukombozi, upatanisho na ushindi dhidi ya nguvu za adui, dhidi ya nguvu za adui. Ile damu ya Yesu ikatupa urahisi wa kushinda kila aina ya vita, ya kushinda kila aina ya changamoto, ya kushinda kila aina ya udhaifu, ya kushinda kila aina ya uovu, ya kushinda kila aina ya roho ya kishetani ndani ya maisha ya kwetu. Kwa hiyo damu ya Yesu ni silaha ya ushindi kwenye maisha ya kwetu, ni silaha ya ushindi kwenye maisha ya kwako. Na Biblia inatufundisha kwamba kila mmoja, ukisoma kitabu cha Ufunuo 12:11 anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo ile damu ya Yesu inatupa ushindi, ile damu ya Yesu inatupa kumshinda shetani, inatupa kumshinda adui. Kwa hiyo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunashinda vita vyote vya adui juu ya maisha yetu. Kwa hiyo tunapoitumia damu ya Yesu, tuwe na uhakika ni silaha ya kipekee sana ambayo tunaitumia kushinda uovu, kushinda tabia, kushinda kila aina ya hasara, kushinda kila aina ya roho yoyote ile ambayo ina ataki maisha ya kwetu. Kwa hiyo nataka nikuambia kwamba hii damu ya Yesu itaondoa hukumu, hii damu ya Yesu itavunja vifungo na kuleta ulinzi wa Mungu juu ya maisha ya kwako. Kwa hiyo amini ya kwamba mimi na wewe tunapoenda kuomba kwa habari ya damu ya Yesu kama silaha ya ushindi, tuwe na uhakika ya kwamba lazima tushinde. Ndio maana ninasema kwamba kwenye kitabu cha Ufunuo 12:11 anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Hajasema wakamshinda kwa damu ya mtu, hajasema wakamshinda kwa damu ya mnyama fulani. Hapana, ni damu ya Yesu Kristo aliyetolewa sadaka kwa ajili ya maisha ya kwetu. Kwa hiyo ukisoma pia kitabu cha Waefeso 1:7 anasema katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi Wetu, tunao ukombozi wetu. Damu ya Yesu inakomboa, damu ya Yesu imetukomboa kwenye kila aina ya uovu, imetukomboa kwenye kila aina njia za kipepo, imetukomboa katika vifungo vya kila namna. Kwa hiyo kupitia damu ya Yesu tuna ukombozi wetu, tuna ukombozi wetu. Ile damu ya Yesu inatupa ukombozi kwenye eneo lolote ambalo tunahitaji ukombozi. Again, ukisoma kitabu cha Wakolosai 1:14 anasema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kwa hiyo ile damu ya Yesu inatupa msamaha wa dhambi. Ile damu ya Yesu inatukomboa katika uovu. Damu ya Yesu inatukomboa katika uasi. Damu ya Yesu inatukomboa katika njia za adui. Kwa hiyo ile damu ya Yesu inatupa uhalali wa kuhesabiwa haki tena kupitia ile damu ya Yesu. Waibrania 9:14 anasema damu ya Kristo itawasafisha dhamiri zenu. Damu ya Kristo, damu ya Yesu itasafisha dhamiri zetu, itasafisha kila aina uovu ambao umekaa ndani mwetu, itasafisha nia zetu, itasafisha mawazo yetu, itasafisha mioyo yetu, ile damu ya Yesu Kristo. Na ukisoma kitabu hicho hicho cha Waibrania 10:19 anasema tuna ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo ile damu ya Yesu inatupa neema ya kuingia patakatifu pa patakatifu, na ukiingia patakatifu kile unachokiomba unasikika, unajibiwa. Kwa nini? Kwa sababu ya ile damu ya Yesu imekutakasa na ikakupa kibali ya kuingia patakatifu pa patakatifu. Na mwisho ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18 na ukiendelea kusoma mpaka ule mstari wa 19 utaona jinsi anavyozungumza kwa habari ya damu ya Yesu na kusema kwamba mlikombolewa kwa damu ya thamani ya Kristo. Ile damu ya thamani ndio damu ya pekee, damu yenye uthamani wa kutusaidia, ya kutupa ushindi kupitia ile damu ya Yesu. Kwa unapoenda kuomba kupitia damu ya Yesu, uwe na uhakika kabisa ya kwamba ndani ya maisha yako unatangaza ushindi, unatangaza kushinda kwenye eneo lolote. Ndio maana nakwambia kwamba kuomba damu ya Yesu kama silaha ya ushindi, kuitumia damu ya Yesu kama silaha ya ushindi. Ni wapi ambako unaona hujashinda? Ni wapi ambako unaona bado kuna changamoto? Ni wapi ambako unaona bado kuna tatizo? Nataka nikwambie, ukiitumia ile damu ya Yesu itakupa kushinda na zaidi ya kushinda. Haijalishi kitainuka nini, haijalishi vitainuka nini, lakini nipo hapa kukuambia kwamba damu ya Yesu itakupa kushinda na zaidi ya kushinda. Naomba tuingie mbele za Mungu tuombe na tumsihi Mungu atusaidie. Nataka nikwambie, ukiomba kwa imani kupitia damu ya Yesu, hautakuwa jinsi ulivyo, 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 kwa sababu Mungu amekusudia yaliyo makuu ndani ya maisha ya kwako. Baba, ninakushukuru kwa damu yako Yesu Kristo, damu ya Yesu iliyomwagwa pale msalabani kwa ajili ya ukombozi wangu, kwa ajili ya mimi kusamewa, kwa ajili ya mimi kutengwa na kila aina roho zote za adui. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Mungu wangu kwa kumtoa mwana wako wa pekee Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya maovu yetu, kwa ajili ya makosa yetu, kwa ajili ya kila aina uasi tulioufanya. Mungu wangu, ninakushukuru kwa namna ambavyo umemtoa Yesu Kristo ili aje kuwa mkombozi wa maisha yetu, aje kuwa mkombozi wangu, aje kuwa mkombozi wa maisha yangu katika jina la Yesu. Sawa sawa na kile kitabu cha Waefeso 1:7 ya kwamba Bwana unasema katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi, tunao ukombozi wetu. Sante Yesu kwa sababu kupitia ile damu ya Yesu, kupitia damu yako Yesu tunao ukombozi, tunao ukombozi wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Naomba e Bwana niendelee kutembea katika ushindi ambao Kristo umenipatia kupitia kifo na ufufuo wako e Bwana, kupitia kifo na ufufuo wako e Bwana, ile damu yako Yesu Kristo, ile damu yako Yesu Kristo ambayo ilimwagika msalabani, ulikubali kuteswa pale msalabani ili mimi niweze kuhesabiwa haki, ili mimi niweze kuhesabiwa haki, ili mimi niweze kuhesabiwa haki katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba Kupitia damu yako ninaomba unitakase, ninaomba unisafishe kupitia damu ya Yesu Kristo. Ninaomba unitakase na kunitenga na kila aina uovu na kunitenga na kila aina tabia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba ile damu yako ya thamani initakase na kuniondolea uovu wote, initakase katika mawazo yangu, katika nia yangu, katika fikra zangu. Ninaomba hiyo damu yako Yesu inisafishe sai, initenge sai, initenge na kila aina uovu, initenge na kila aina tabia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba damu yako Yesu inisafishe, damu yako Yesu initenge na mabaya yote, initenge na uovu wa kila namna katika jina la Yesu. Ni kweli Bwana nimekosea, ni kweli Bwana nimekutenda dhambi, ni kweli Bwana nimekutenda dhambi. Naomba hiyo damu yako initakase kama unavyosema, jitakaseni, jiosheni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Bwana wa majeshi, ninaomba e Bwana kupitia damu yako e Mfalme, damu yako e Bwana ni silaha, ni silaha ya ushindi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. O, neno lako Bwana linasema, na wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye maisha ya kwangu, mahali ambako niliwahi kufeli, mahali ambako nilishindwa, ni kupitia damu ya Yesu ninashinda, kupitia damu ya Yesu leo ninashinda. Mahali ambako nilishindwa kufika, kupitia damu ya Yesu nitafika, maana damu ya Yesu ndio silaha ya ushindi, ndio silaha ya ile uovu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninatamka damu ya Yesu, ninatamka damu ya Yesu kwenye ujana wangu, mahali ambako nilianguka, ninatamka damu ya Yesu ikaniinue. Mahali ambako niliishia njiani, ninatamka damu ya Yesu ikanipe neema ya kushinda na kufika kule ambako nilitaka kufika, kwa msaada wa Mungu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatamka damu ya Yesu, ninatamka damu ya Yesu ikanene mema, ikanene ushindi kwenye ile kazi, kwenye yale majukumu, ikanene mema, ikanene mema saa hii. Ninatamka damu ya Yesu, ninatamka damu ya Yesu ikanipe kushinda, ikanipe kushinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inene mema, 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 katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninatamka damu ya Yesu ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema kwa damu ya Yesu Kristo, kwenye ile biashara ikanene mema, kwenye ile kazi ikanene mema, kwenye ile huduma ikanene mema. Ninatamka hiyo damu ya Yesu, ninaipenyeza hiyo damu ya Yesu, ninaipenyeza hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea kutamka damu ya Yesu, itamkie tu damu ya Yesu hiyo biashara yako, itamkie damu ya Yesu hiyo kazi yako, itamkie damu ya Yesu hiyo nyumba yako, itamkie damu ya Yesu kwenye familia yako, itamkie tu damu ya Yesu, itamkie tu damu ya Yesu, itamkie tu damu ya Yesu. Tamka hiyo damu ya Yesu inenayo ushindi, tamka hiyo damu ya Yesu inenayo mema, tamka hiyo damu ya Yesu inenayo faida, tamka hiyo damu ya Yesu inenayo baraka. Itamke hiyo damu ya Yesu kwenye eneo lolote ambalo unahitaji kushinda, unahitaji kushinda, itumie damu ya Yesu, maana ndio silaha ya ushindi, ndio silaha ya ushindi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye familia yangu, damu ya Yesu juu ya ndugu zangu, damu ya Yesu juu ya marafiki zangu. Oh, hiyo damu ya Yesu inene mema, hiyo damu ya Yesu inene mema, hiyo damu ya Yesu ikanipe kushinda kila aina tabia, ikanipe kushinda kila aina uovu, ikanipe kushinda kila aina roho ya kipepo, kila aina roho ya kichawi. Kwa damu ya Yesu ninashinda kila aina uovu wote, ninashinda kila aina nguvu za giza zinazoinuka, zilizoinuka kwenye familia yangu, ninashinda na kuviangusha, ninaviangusha kupitia damu ya Yesu. Kila ngome za kichawi, kila ngome za uchawi ninaziangusha, ngome za kipepo, ngome za nguvu za giza, ngome za madhabahu ya kipepo ninaziangusha leo, ninaziangusha leo kupitia damu ya Yesu, ninaziangusha leo kupitia damu ya Yesu, maana damu ya Yesu ndio silaha yangu ya ushindi, ndio silaha yangu ya ushindi, nami nina Vunja hiyo madhabahu, ninavunja hiyo madhabahu, ninavunja hiyo madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninavunja na kung'oa kila madhabahu ya kichawi ambayo iliwekwa kwa damu ya wanyama, ambayo imewekwa kwa damu ya kutoa kafara. Leo ipo damu ya Yesu ya kuondoa hiyo madhabahu, ya kuondoa hiyo madhabahu iliyokaa kwenye familia yangu, ya kuondoa hiyo madhabahu ya kipepo iliyokaa juu ya familia yangu, iliyokaa juu ya ukoo wangu, iliyokaa juu ya ndugu zangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninatangaza damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ikatupe kushinda, ikatupe kushinda kila aina kamba za mauti, kila aina mauti, kila aina magonjwa. Kupitia damu ya Yesu ninashinda kila aina magonjwa. Hiyo damu ya Yesu ninayo uzima. Ninatamka juu ya yule mgonjwa, ninatamka uzima, ninatamka uzima kupitia damu ya Yesu. Ninatamka uponyaji kupitia damu ya Yesu. Ninatamka usalama kupitia damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninatamka hiyo damu ya Yesu, ninatamka hiyo damu ya Yesu katika majira haya, ninatamka hiyo damu ya Yesu ikanene mema, ikanene mazuri, ikanene afya njema, ikanene afya njema, ikanene ushindi, ikanene kuinuliwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ninaitumia hiyo damu ya Yesu ikanene mazuri sasa, ikanene mema sasa. Ninaitumia hiyo damu ya Yesu ikanene baraka, ikanene baraka katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikanene mema kwenye ile familia, ikanene mema kwenye ile ndoa, ikanene mema juu ya wale E Bwana, juu ya wale wanaume, ikanene mema juu ya wale wanawake, ikanene mema juu ya mtu mmoja mmoja. Hiyo damu ya Yesu naitamka, ninaitamka hiyo damu ya Yesu ikanene mema kaskazini, ikanene mema kusini, ikanene mema mashariki, ikanene mema magharibi, ikanene mema, ikanene mema kwenye ile familia, ikanene mema, ikanene mazuri katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Oh, damu yako Yesu inenayo ushindi, hiyo damu yako Yesu inenayo ushindi, ikanene mema kwenye huduma, ikanene mema kwenye vipawa vyetu, ikanene mema kwenye karama zetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninatamka hiyo damu ya Yesu, ninatamka hiyo damu ya Yesu inenayo mazuri, ikanene mazuri sasa. Ninatamka hiyo damu ya Yesu inenayo baraka, ikanene baraka sasa, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Itumie hiyo damu ya Yesu kama silaha ya ushindi, ukazishinde kila aina nguvu za adui, ukashinde kila aina hasara, ukashinde kila aina uovu, ukashinde kila aina tabia kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Hiyo damu yako Yesu inenayo mema, hiyo damu yako Yesu inenayo mazuri, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba hiyo damu yako, ninaiomba hiyo damu yako ikanene mema sasa, ikanene mema sasa, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. E Yesu, e Yesu wewe uliye mwema, e Yesu wewe uliye mwaminifu, e Yesu wewe uliye mkuu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana wangu na Mungu wangu, wewe uliye mwaminifu na wala hapana mwingine kama wewe Bwana, naomba neema ya kushinda kila aina ya hofu, kila aina ya mashaka, kila aina ya kukata tamaa kupitia damu yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana, nifanye niishi maisha ya ushuhuda wa utukufu wa jina lako e Bwana, kupitia damu yako Yesu, kupitia damu yako Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana, ninaomba unipe ushindi kupitia damu yako Yesu, nikashinde kila Nikashinde kwenye kila eneo, iwe ni kazini, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye taaluma yoyote ile, nikashinde kupitia damu yako Yesu. Ninatamka ushindi, ninatamka ushindi, ninatamka ushindi, ninatamka ushindi kupitia damu ya Yesu. Ninatamka kushinda kupitia damu ya Yesu. Ninatamka kuinuliwa kupitia damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. E Bwana, nijaze imani ya kukutegemea e Bwana kikamilifu kupitia damu yako, niamini damu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu niye Bwana, nikaiamini katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Yesu, kupitia damu yako, kupitia damu yako ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi kwenye eneo lolote la maisha yangu, kwenye eneo lolote la maisha ya watu wako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatamka uzima, ninatamka uzima kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatamka baraka kwa damu ya Yesu. Ninatangaza kuinuliwa kwako kupitia damu ya Yesu. Ninatangaza faida kwenye hiyo kazi yako, ninatangaza faida kwenye hiyo kilimo yako, ninatangaza faida kwenye hiyo mifugo yako. Ninatangaza kupitia damu ya Yesu ya kwamba hautabaki hapo ulipo. Kupitia damu ya Yesu hautabaki hapo ulipo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu ikabadilishe maisha yako, hiyo damu ya Yesu ikabadilishe ujana wako, hiyo damu ya Yesu ikabadilishe historia yako, hiyo damu ya Yesu ikabadilishe historia ya maisha yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pale ulikodharauliwa, damu ya Yesu ikakuheshimishe. Pale ambako ulitengwa, damu ya Yesu ikakupatanishe, damu ya Yesu ikakupe kibali, damu ya Yesu ikakupe kibali, damu ya Yesu ikaachilie neema na maarifa ndani mwako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Yesu mwana wa Daudi, kupitia damu yako ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi juu ya mtu mmoja mmoja, juu ya mtu mmoja mmoja. Ninatangaza ushindi, ninatangaza neema yako juu yao kwa damu ya Yesu Kristo. Mahali ambako e Bwana walikwama kimaisha, mahali ambako adui aliwafanya wadumu pale pale, ile damu yako Yesu ikawainue tena, ikawainue tena, wasibaki hapo walipo, wasibaki tena pale, wasibaki tena pale. Ile damu ya Yesu ikaponye magonjwa yote juu yao e Bwana, juu yao e Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninatangaza ya kwamba maisha yako hayatabaki jinsi ulivyo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu hautabaki hapo ulipo, hautabaki tu hapo ulipo. Ninatangaza kuinuliwa, ninatangaza kuendelea mbele kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukashinde vyote, ukatawale vyote, ukafanikiwe kupitia damu ya Yesu, ukafanikiwe kupitia damu ya Yesu. Reseketeriaka noriaba remasheketeriaka reposeketeriaka reketeriaka noriaba remaseketeriaka reposheketeriaka. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu ikatupe neema ya kuwa watulivu, ya kuwa watulivu mbele zako Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa sababu maisha ya watoto wako hautawaacha jinsi walivyo. Damu ya Yesu ikanene mema. Ninatamka damu ya Yesu tena ikanene mema kwenye maisha yao, ikanene mazuri kwenye maisha yao. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ikawape kushinda kila aina ya vita vya adui. Hiyo damu ya Yesu ikawape kushinda kila aina ya vita vya adui, ikawape kushinda kila aina nguvu za giza, ikawape kushinda kila aina madhabahu ya kipepo na kichawi. Kupitia damu ya Yesu ninang'oa mapando ya kichawi. Kupitia damu ya Yesu ninang'oa kila aina mapando ya kipepo, ninang'oa kila aina mapando ya kimizimu. Kupitia damu ya Yesu ninang'oa mapando yote, ninang'oa mapando yote ya adui, mapando ya kimizimu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu kwa sababu ya upendo wako. Asante Yesu kwa sababu umetusaidia. Hebu mshukuru tu Mungu, mwambie Mungu asante kwa sababu damu yako imeniponya, damu yako imenipa ushindi, damu yako imenipa kusonga mbele katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Baba yangu kwa sababu hiyo damu yako imenipa kushinda, imenipa kutawala, imenipa kuinuka tena, imenifutia aibu ya kila namna, imenifutia aibu ya kila namna, imenipa kushinda tena katika jina la Yesu. Baba ninakushukuru, Baba ninakutukuza. Asante kwa kuwapa watoto wako ushindi, asante kwa kuwapa watoto wako kushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba ninakuinua, Baba ninakutukuza kwa sababu ya upendo wako, kwa sababu ya ukarimu wako. Asante kwa jinsi ambavyo Bwana umetusaidia tena na leo, nasi watoto wako tunakuinua na kukutukuza wewe Mungu wetu wa mbinguni, wewe ambaye ni mtoshelevu wa maisha yetu na wala hapana mwingine kama wewe Bwana. Sifa na utukufu ni zako wewe Bwana. Tulinde, tufunike nasi Bwana, tunaitamkia mema, tunaitamkia mema siku ya leo. Damu yako ninainyunyiza kwenye barabara zote utakazopita, damu yako ninainyunyiza mahali popote pa hatari ambako nitapita Bwana, nikashinde kupitia damu yako Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa sababu umeyabariki na kuyainua maisha yetu tena na leo, ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akuwezeshe. Amen.